Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, what is happening in Tanzania ni kama movie, ni kama video. Cause protesters wameamua ni now or never, they want Samia Suluhu out of power. So protesters wa Tanzania walidecide kupeleka kwanza polisi kwa warehouse, wakatoa polisi uniform and they forced them to crawl kwa ground. Imagine raia ana force polisi wa kawaida ku crawl kwa ground in the name of protest. Like hii protest yao imepita mipaka. Hata huwezi compare na protest yenye ilifanyika Kenya, cause these people are so daring. Hatuko tuko aware na game ya Tanzania protesters. These people are sweeping everything kwa street of Dodoma, Dar es Salaam, Arusha. Kila kitu yenye iko kwa street yenye iko na jina ya Samia Suluhu imeharibiwa. And right now kila mji, kila city, kila town imefagiliwa. Hawezi ona poster ya Samia cause these people are furious. They don't want dictator in their country. They don't want someone mwenye hafuati demokrasia ya Tanzania. So they just want to fight for their country. Remember, watu wamekasirika sababu watu wenye walikuwa wachaguliwe ikifika time ya election hawako kwa ballot, and Samia Suluhu ako responsible kutolewa kwa hao watu kwa ballot. And yesterday Samia Suluhu alikuwa ametangaza kwamba by 6 jioni watu wakuwe wameingia kwa nyumba zao kwa sababu curfew itakuwa, but watu wamekejeli amri, wana dance nje, watu wanafanya vituko nje sababu hawamtambui Samia Suluhu kama rais wao tena, na they want somebody else to lead Tanzania. Remember, protest kama hii haijaifanyika. It is the first protest kufanyika, protest ambayo ni kubwa yenye imefanyika nchi yote, ni historia mpya kwa nchi ya Tanzania since independence. Because of Samia Suluhu anataka kulead nchi kama dictator, but wananchi, the power belongs to the people. Watu wamekataa, watu wanataka mtu mwenye atawasikiza. Some few people walikuwa wanatry kwenda nyumbani kwa Samia Suluhu kuvuruga kila kitu, but by good luck Samia Suluhu alikuwa ameweka maofficers wake hapo, wanapolisi pamoja na wanajeshi kulinda resident yake. So watu still wanapush kuvunja kila kitu yenye iko kwa resident ya Samia Suluhu. They just want Samia Suluhu out of power. And remember, hizi shida zote ni Samia Suluhu mwenyewe alijiletea. Kuna time Samia Suluhu alisema nchi yake haiwezi kuwa na protest kama zenye zilikuwa zinafanyika Kenya, but right now kitu kinafanyika Tanzania ni 4 times kitu kilifanyika Kenya. Remember time Kenya ilichoma the parliament, so vitu zinafanyika Tanzania ni worse, ni times 2 ya vitu zilifanyika. The whole world is following what is happening in Tanzania. Remember yesterday pia walikuwa wamezimiwa internet across the country, internet ilikuwa imezimwa ili tu maovu yenye yanafanyika Tanzania yasionekane, but right now people are filming everything, everything yenye inaendelea huko, watu wana shoot, watu wana film vile watu wanauawa, vile watu wanachapa kwa streets because of Samia Suluhu, and that's why they want Samia Suluhu out of power.